Ukanifanya ukaenda ukaifia magereza mpuzi huyu. Wewe. Wewe.
Oh, unajua sister usinipande kichwani kama hivyo unajua. Sasa ungekuwa wewe msimamizi wa nyumba, ungekuwa dada mzuri, si ungetoka ungeenda kutafuta kazi huko. Katafuta hela huko, toka ndani humo. Sasa sisi watu tunatoka naenda kuhangaika mihangaiko yetu unaanza kutupigia kelele. Naongea kama dada, naongea kama oh. Sikia dada, fanya mambo yako nitakuja nikuzingue. Yaani
Kipindi kilichokuwa nacho kwangu ni kigumu. Yaani hapa nilipo sielewi hakuanzia hakumalizia. Tangia kakaangu aondoke. Alafu isitoshe, wewe si unafanya kazi shoga yangu. Unaonaje ukanitafutia nafasi pale mimi mwenyewe angalau nikapata chochote kitu? Mbaya zaidi cha kunionea huruma. Tangia kaka aondoke, nimeachiwa huyo mtoto yuko hapo nyumbani. Yaani ni heka heka. Hashikiki, akitoka asubuhi kumuona usiku. Basi hata angalau anapotoka aje hata na chochote kitu, anakuja anategemea we ulichopika tena ale. Haji na chochote, sielewi ni mwizi, kibaka, anakopo, sielewi. Mpaka hivi ninavyokuambia hivi sielewi. Na hali ngumu hapa.
Do, pole sana rafiki yangu. Kikweli unapitia wakati mgumu sana. Na kama unavyojua, kwenye hili jiji letu la Dar es Salaam, usipokuwa na pesa, unaweza kahisi dunia nzima inakuzomea. Maana kila kugeuka huku mamangu, ukienda kuangalia fungu la nyanya utaambiwa buku. Sijui matembele 700, umefeli sana 500. Haya ndo hauna hela. Unga wenyewe robo tu shilingi 700. Aya, usipokuwa na hela mamangu utaishije? Lakini sio hivyo tu. Kingine ambacho mimi napata wakati mgumu kwamba wakusaidia rafiki yangu. Kiukweli nisikudanganye. Mimi tangu nimeanza kuishi na mpenzi wangu Arajiga, mamangu mimi sifanyi kazi yoyote. Niko tu nyumbani. Yaani naletewa vyakula ndani, naachiwa pesa za matumizi ambazo tu zinaweza zikakidhi mahitaji yangu mwenyewe kwa siku mbili tatu au kununua tu baadhi ya vitu. Kwa kiufupi mimi nahudumiwa mamangu. Ila kama ingekuwa kama kipindi kile cha zamani, mbona ingekuwa chapu kwa ningeweza kukuunganisha sehemu yoyote ambayo mimi naifanyia kazi na ukaweza kufanya kazi. Lakini sio hivyo tu. Kama mnavyojua, mimi ni mtu wa kupenda sana kushinda ndani. Kwa hata zile connection za watu ambao wanahitaji wafanyakazi kwa sasa hivi sizipati. Ila kama zikitokea mimi nitakushtua. Kikubwa na wewe pia ujaribu kuambia watu wanaokuzunguka, marafiki zako, majirani zako. Huenda kuna nafasi zinapatikana lakini kwa sababu hauna connection. Nadhani umenielewa mpenzi wangu. Lakini pia hapo kwa Maidiha, naomba nikuulize. Huyo kakako yuko wapi kwa? Maana nihisi kama ingekuwa ni vizuri ukaenda ukajaribu kumwelezea ukweli wa changamoto na maisha ambayo mnayapitia kwa wakati huu. Ukiangalia uko wewe na mdogo wako.
Karibu sana jirani.
Asante. Mambo?
Poa. Mi niko poa kabisa.
Samahani jirani, nilikuwa na shida.
Una shida gani?
Nilikuwa naomba unikopeshe vitu baadhi kidogo. Siku mbili hizi nitakupatia pesa yako.
Mi nafikiri unaweza ukaishia hapo hapo, kwa sababu siwezi nikaendelea kukukopesha, deni lizidi kuwa kubwa, mimi huku nitaishiwa. Huu ni mtaji watu tumewekeza. Kwa hiyo unavyokuja kukopakopa kila siku, ujue kwamba mimi huku nitakuwa na dorola kabisa.
Jamani jirani, si nimekuambia nitakulipa. Ni hali yangu tu ilivyokuwa ya sasa hivi haipo sawa.
Hata mimi nafahamu kwamba utanilipa, lakini siwezi nikaendelea kuongeza deni lizidi kuwa kubwa kwako. Kwa hiyo njia iliyokuleta hiyo ni nyeupe, unaweza ukaongoza njia.
Basi sawa.
Dada, samahani. Raban,
Naam.
unaweza ukamsikiliza tu, mimi nita clear kila kitu.
Namdai pesa kubwa sana huyu. Nawezaje kuongeza deni?
Sawa, haina shida. Wewe msikilize tu anahitaji nini, mpatie, mimi nitalipia.
Sawa, acha nimsikilize, lakini hapa kwangu huruma sio maelezo. Karibu.
Nikena
Na shilingi ngapi niweke?
Kilo 300. Nyanya chungu, usahau kandimu. Asante.
Haya, sawa.
Ni stori moja nzito sana. Yaani nikisema nikuelezea hapa, yaani tuweze kukaa tukaanza kulia. Kaka tangia ameondoka, yaani ni muda hajawahi kupiga simu, hajawahi kutuma barua, yaani hajawahi kutuma ujumbe wowote tujue aidha ni mzima, yupo hai au kafa. Wala mimi hapa nilipo sifahamu sehemu alipo ndugu yangu. Tangia kaka kuondoka sifahamu chochote. Ndio maana nikakwambia, yaani shoga yangu nikikaa nikakuelezea, tuweze tukaanza kulia wote. Hakuna.
Nazidi tu kukupa pole rafiki yangu. Ila mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Ni sawa. Maisha yataisha. Ila tuachane nayo. Tumefika nini? Sasa mbona nicheka?
Wewe tena. Maana hilo ndo ambalo ulikuwa umelibakisha.
Kwa ulikuwa unajua mimi nitasema umepika nini?
Kwani mimi sikujui kama unapenda makuli? Mama.
Shoga tumbo. Mimi huko tumboni niko nyingi, sielewi shoga yangu.
Sasa twende ndani ukale. Ila sikwambii nimepika nini. Utakachokikuta hicho hicho.
Bila bila. Oh.
Ah, samahani, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faith. Sijajua wewe.
Sawa. Mimi naitwa RJ. Ah, ningependa tufahamiane kama utujali.
Hamna shida.
Okay. Wewe ni mwenyeji sana wa maeneo yako.
Of course, lakini sio sana.
Sasa sijui naweza nikapata mawasiliano yako, tukawasiliana zaidi.
Yeah, naweza nikakupatia. Nipe simu yako nikuandikie.
Okay, basi nitakupigia.
Sawa.
Bila bila. Oh. Mwisho wa hadithi, mwanzo wa siri. Bila bila. Kicheko na machozi, vyote vimekiri. Tulianza kwa salamu za kawaida, mikopo ya hisia, tukalipa kwa ahadi. Uliniita mwanga, nikakuamini sana, kumbe ni kivuli.
Ni lazima nihakikishe naifahamu familia ya RJ kwa undani zaidi kuliko hata ambavyo naifahamu kwa wakati huu, na hii itanisaidia kazi yangu na plani zangu nazozipanga ziweze kwenda sawa. Sitaki kufanya uzembe kabisa hata kidogo. Lazima atambue kwamba mimi ni mwanamke, na pia atajiuliza, nje ya shetani kumwonyesha Eva tunda, kuna roho gani nyingine ya kikatili alimpatia? RJ, umeisha.
Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo, Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 bila. Maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila. Lakini bado tunasonga.
Okay, hem tuachane na hayo. Hivi unamfahamu vipi yule binti ambaye amekuja pale gengeni kwako?
Ah, yule binti ni mwanamke wa mtu, na inavyosemekana yule mume wake ni mtu ambaye hana pesa kwa sasa hivi, japo background yake ni kwamba familia yake ina pesa sana, lakini kutokana na dhuluma, si unajua upande wa baba yake walimdhulumu. Kwa sasa hivi ana maisha magumu sana ya chini. Kiufupi, nimeanza kumfahamu kipindi alichohamia katika mtaa wetu. Alikakaa siku mbili tatu hivi, kwa sababu yupo karibu na mimi ninapokaa pale. Kwa hiyo ikawa ni rahisi mimi kumfahamu. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, baadaye nikaona anakuja na mwanamke ambaye ndo huyo sasa ambaye unamsemea wewe. Anaitwa Feti.
Okay. Aliniambia kwamba anaitwa Feti na niliongea naye muda ule, nilikuwa nimechukua mawasiliano yake. Inaonekana na maisha magumu sana na anapitia kipindi kigumu sana, lakini hivi anawezaje kuishi na mwanaume ambaye ana maisha ya chini kiasi hiki na akavumilia kiasi kwamba yani anafikia hatua ya kuwa anakuja kukopa sehemu ambayo ana deni? Yani inawezekana vipi?
Mbona ni swali jepesi hilo kaka. Yaani ukigusia mapenzi tayari umegusia uzio mkubwa, ama ninaweza nikasema ni mzunguko wa duara, kwa sababu unajua mtu akimpenda mtu achagui kwamba huyu ana pesa ama hana pesa. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni upendo wa dhati kiufupi. Kwa hiyo huenda walikubaliana wakaona wanaweza kuanza maisha hivyo, na ndio maana wanaishi pamoja mpaka sasa hivi, na mwanamke anavumilia japo wana maisha magumu kweli. Nilikuwa namdai pesa ndefu sana, na kama sio wewe kumlipia sijui angeitoa wapi, na ndio maana pale umeona nilikuwa mgumu sana kuweza kumkopesha. Lakini kaka, unanichanganya kidogo, mpaka umeenda kuchukua mawasiliano sasa hivi bado unanioji kuhusu huyo binti. Ushapenda nini?
Mi nadhani hapo uliponifikisha panatosha. Wewe ungerudi kwanza ukaendelea kufanya biashara. Mi nadhani hapa naweza nikafika tu muda si mrefu. Kwa hiyo nadhani tutawasiliana ndugu yangu.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu.
Ah, baby. Samahani kwa kuchelewa, maana leo nimehangaika sana kwa muda mrefu kutafuta kazi, ila Mungu ni mkubwa, nimepata kazi. Na hata hivyo kuna kiasi kidogo nimepata hapa, nimepata shilingi 2000. Kwa hiyo nakuomba hapo unyanyuke ukanunue mchicha, unga, tuandae chakula cha jioni.
Wala tu usijali mume wangu. Hiyo 2000 wewe baki nayo, itakusaidia kesho kwenye mizunguko yako ya kazini. Chakula tayari nishaandaa. So ngoja nikakuandalie maji ya kuoga, uoge. Ukishamaliza upate chajio, then ulale.
Feti, naomba uniambie ukweli, hiki chakula umetoa wapi?
Sioni haja ya maswali yote hayo mume wangu. Ni heri ungekula kwanza, afu maswali ndo yakafuata baadaye.
Hapana Feti!
Mimi ni nani yako? Mimi ni kama nani katika hii nyumba? Sijaacha hata senti 10 kipande katika hii nyumba. Sawa? Leo narudi na kipo chakula ndani katika nyumba yangu. Umekitoa wapi? Wapi umekitoa hiki chakula? Naongea na wewe! Pumbavu wewe. Chakula umekitoa wapi?
Basi mume wangu, shusha jazba, vuta pumzi na kueleza kila kitu.
Tena uniambie ukweli mtupu. Ole wako uende na nje na ukweli. Nitajua, nitaangalia macho yako kwa makini sana na nitajua kama unaniongopea.
Mume wangu, wakati umeenda kutafuta kazi, nilishikwa na njaa sana mchana, nikashindwa kuvumilia. Nikampigia simu mamangu na kumdanganya kuwa naumwa. Alinitumia pesa ya kununua dawa, ndio iliyofanya mpaka saizi umekuta chakula hapa, na sio kitu kingine.
Sasa kwa nini hujasema mapema muda wote? Kwa unataka tu nifanye maamuzi magumu hapa afu ndio tuanze kuchukiana, si ndio?
Nisamehe mume wangu, mimi nilihisi nitakusurprise.
Mimi sipendi mwana matani gani hao, mimi sipendi vitu vya surprise ambazo watu wanakusurprise zile kweli. Sasa kwa sawa.
Ulikaribu.
Maisha ni nyama.
Sioni wife, unaona?
Baba, kweli haoni kweli, lakini unaniitia bwana.
Sioni.
Inga. Baby, hebu kwanza mama sasa. Alaji, uko baba, Alaji bwana, bwana hebu acha kunitania bwana, bwana mimi sipendi matani bwana. Alaji.
Kweli sioni kweli.
Kweli haoni?
Wife! Wife!
Alaji, fungua macho baba. Fungua macho, fungua macho. Unaona? Unaona?
Sioni.
Alaji, unafanyaje sasa? Baba. Aji. Fungua tena macho. Fungua macho. Alaji. Bado huoni baba?
Sioni. Wife!
Niko hapa baba. Basi sawa, uje nikupeleke na nini kwa daktari sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Sawa.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna.
Feti. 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 Fatma.
Samahani kwa kukusumbua.
Bila samahani.
Mimi natoka nenda kutafuta kazi mara moja.
Sawa. Mwenyezi Mungu akutangulie, ufanikiwe kupata hiyo kazi na kila kitu chako kiende sawa. Nakupenda mume wangu.
Sawa Feti, ubaki salama.
Sawa.
Je, t-shirt yangu imeweka wapi?
Angalia hapo juu utaliona.
Ah, sawa.
Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila.
Kiukweli nazidi kupata wakati mgumu sana. Yote ni kwa sababu kadri ninapolala na kuamka mambo yanazidi kubadilika, na sijui mipango yetu kama kweli itafaulu. Unajua, siku ya leo nimeamka Rajia hayuko sawa, na mazingira yake kiukweli yamenishtua kwa kiwango kikubwa sana. Ujue hadi muda huu ninavyoongea na wewe, nimetoka kumpeleka hospitalini, na kwa madai ya daktari inavyoonekana ni kwamba kuna mambo haya mawili. Aidha kwa wakati huu amekuwa ni mtu mwenye stress nyingi sana kiasi kwamba imefikia wakati hadi mishipa yake inashindwa kufanya kazi vizuri, ama la anaweza akawa amejigonga sehemu yote ya kichwa chake na kumfanya kuweza kupoteza uwezo wake wa kuona, nikimaanisha Rajie kawa kipofu.
Deal done.
Kwa wakati huu tunatakiwa tuwe serious. Mimi naongea wewe unatabasamu, si ndio? Yaani mimi nakwambia jambo zito kama hili, afu unatabasamu. Kwamba unachukulia hizi tu au unaniona mimi mpumbavu kuongea hivyo?
Calm down, Vicky. Hiyo ni moja ya plani yangu ama ni moja ya plani yetu. Kwa hiyo naona kabisa ni namna gani mpango wetu unakwenda kukamilika. Hiyo ni hatua mojawapo ambayo mimi nilikuwa natamani ifike wakati wowote kuanzia tulipoanzisha hii plan. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naona kabisa tunakwenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. So guess what? Kuanzia sasa labda tunikusalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi na iendelee.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Bila bila, oh.
Afadhali hata umenikumbuka ex wangu, maana sasa hivi maisha ninayoyapitia ni magumu sana kiukweli. Yaani huwezi amini, huyu kapuku ninayeishi naye hana lolote, si chochote, hana mbele wala nyuma. Kiufupi nimefubaa. Ukiniona sasa hivi Feti yule wa zamani sio wa sasa. Yaani ukiniona huwezi ukanitamani. Yaani kuna muda mpaka huwa nakumisi. Natamani bora hata ningebaki na wewe, lakini ndo moyo wangu ulikuwa ushapenda. Najuta hata kwa nini nilimpenda huyu kijana.
Sawa, baadaye. Usiache kuwa unanipigia. Uwe na siku njema. Mume wangu,
Mke wangu.
uliniambia unaenda kazini. Mbona uko hapo chini mwenyewe?
Kichwa kinaniuma sana mke wangu. Kichwa.
Pole. Unaonaje uingie ndani ukapumzike?
Asante.